Karibu katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nchi za nje na nje ya mipaka kidogo ya Tanzania. Nikiwa namaanisha Afrika Mashariki kwa sana, maana hizi ni sehemu ambazo zipo jirani na unaweza ukapata taarifa za sehemu hizi kiufupi zaidi na kiurefu zaidi. Leo kulikuwa kuna michezo miwili iliyokuwa ikiendelea, nikimaanisha timu nne leo zilikuwa viwanjani. Mbao alikuwa uwanjani leo, Ihefu alikuwa uwanjani, Mbeya City alikuwa uwanjani. Unataka kujua nini kilichoendelea? Basi na ndio maana nimekuletea hapa, nimekuletea listi ya magoli yote ambayo yamefungwa leo. Moja kwa moja twende tukajionee magoli yetu kama ilivyokuwa. Asante.
Ihefu bado wanamiliki Mbao. Datus Peter kwa malizao katika lango na kwa kichwa na kamba.
Maji namna ambavyo Jordan John alikatiza akadhibitiwa, akaiokota njiani, akamwekea Datus Peter. Alivyoichukua tu akatazama, akamwaga maji. Waziri Junior Shentembo akapiga kichwa kinaenda kambani, goalkeeper anabaki ameshangaa. Tazama, walinzi walikwenda hewani, lakini wakazidiwa maarifa na Waziri Junior, piga kichwa ambacho kinakwenda kambani, akiwa na mabao 12 kwenye ligi kuu ya Waziri Junior, kichwa cha viwango pale pale aliposimama goalkeeper ameisindikiza tu na mkono ile.
Chitembe Babilas kashaiweka ndani katika lango la Ihefu, unapita anaweka kambani, anaweka kambani, bao la pili kwa Mbao.
Hili ndilo lililokuwa bao la pili la Mbao.
Waziri Junior tena
Waziri Junior akionyesha uwezo wake na kuto kuifanya timu yake kushuka daraja, huku akijitahidi sana na akiwa na mawazo mengi, vipi ikishuka daraja yeye anaenda wapi?
ambalo tena huko kwa Waziri Junior, research goal kwa Mbao, anafunga bao la pili. Anaambia jamani, mnafanya nini? Zama
Nafasi nzuri Babilas Chitembe, pasi moja alichokifanya ni kumtangulizia tu Jordan, akaiweka kambani moja kwa moja.
Basi hiyo ndiyo pressure inayokuja kwa wachezaji hawa, ndio maana unaona vitu wanavyofanya ni vya maajabu zaidi. Tuendelee kuangalia magoli kama kawaida unavyoona kwenye screen.
Walinzi wamefanya uzembe mkubwa wakati Jordan John anaitanguliza Waziri akiwa peke yake, lakini hii lazima mpe yeye pongezi namna ambavyo amejiposit kuufuata ule mpira na kwenda kuucheza. Waziri Junior Shentembo, bao lake la pili kwenye mchezo wa leo wa playoff.
Sulemani Ibrahim, dakika 10 zipo bila bila mpaka sasa. Pembeni sasa kule Mbeya City wanatafuta jambo, naingizwa chini chini huku, unagonga kichwa kile, wanajiweka wenyewe goli, wanajifunga wenyewe vijana wa Geita Gold. Peter Mapunda cross yake ile inamaliziwa na beki wa Geita Gold.